Get ready, get ready.
God have mercy upon us.
Hello, hello. Niaje bro? Uko poa? Mazee, usiku sasa nimetoka hosi, mazee nimeacha demu yangu mazee akiongezwa maji. Hata nilikuwa tafuta mahali pako quiet ndio tuongee na wewe. Juu sasa si hii story singeongea mbele ya watu. So dem jana usiku usikii bana, unajua jana alikuja akiwa hai, so tukafanya nini? Tukapiga mechi. So jana tumepiga mechi moja safi jana na yeye. Tumepiga mechi moja manzi, usikia ni faint jana usiku saa 8. Tumepiga tulikuwa tunakulana, so nikampea ile style ya Scorpion Kadunga, tulikuwa tumefanya singo zote.
No, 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 no.
So nikamebaki tu Scorpion Kadunga. So nikampea style ya Scorpion Kadunga. So mimi sijui alifanyaje, mimi I like akaanza hakuwa na move, akaanza haku move, akasimama tu.
God have mercy upon us.
Alikuwa tu anasema tu ni tamu tu. Alikuwa anasema tu ni tamu. Alikuwa anasema yes sweet. Sweet baby, sweet baby, sweet baby.
God have mercy upon us.
So sasa mimi ningefanyaje? So unasema uko wapi sasa? Hilton. Nikuje hivyo? Sawa manze. So unajua mimi sasa sina dem sasa unajua. Sasa yeye alikuwa ananitoa mechi kutu. Sasa unajua ni ngumu bana. Kwa tu sawa bro.
No, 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 no.
Jesus. God have mercy upon us.
Get ready, get ready.
Hello, hello.
Have mercy upon us.
Niaje? Bro, uko sawa? Manze nimefika tao manze, niko stranded kidogo. Nimefika saa hii tao. So wenye iko manze, so jana jana tulikuwa na girlfriend yangu. Tulikuwa tuna make love jana usiku. So tulikuwa kwa mechi jana, tulikuwa tunakulana jana. So tukikulana ikaenda kuwa hivi. After kukulana so tukafanya nini? Tuka have so bibi yangu alisikia kitu iko, alikuwa anasikia kitu iko sawa. Kazi yake tu ilikuwa anasema oh there, yes yes baby, yes baby, yes baby. Yes, alikuwa anasema it's sweet, it's sweet, it's sweet, it's sweet. So akisema hivyo, so mimi tukaamua kupiga mechi ya Scorpion Kadunga. So tukipiga Scorpion Kadunga, so tulikuwa tunapiga ile style ya Scorpion Kadunga. Ndio tulikuwa tumetoka helicopter saa hizo. Ndio tulikuwa tumetoka helicopter, so tukaingia Scorpion Kadunga. So mimi nilikuwa nasema hivi.
God have mercy upon us.
So after kufanya nini? So after tumetoka helicopter, hapo ndio alifaint sasa. Nilimpea mechi moja kali sana jana usiku. So mimi nilikuwa naulizaje bro, sasa unaweza nipatia advice like so sasa hii si amefaint. So nilikuwa nauliza so advice ni gani bro unaweza nipea? So mimi nimeamua kuandika namba kwa nini? Kuandika namba kwa paper. Mimi nitatupa tu hapa tao tu, mwenye atachukua hiyo namba hapa tao. Huyo ndiye atakuwa dem yangu next. Sasa mimi nimeshindwa kama huyo dem, mimi najua tu akiamka ananiacha tu. Manje after kufaint jua liniacha, jua after kufaint sasa jua unajua ilikuwa ngori. Ni wacha tu niangushe tu. Mwenye atapata hii paper tu anipigie tu atakuwa dem yangu tu bro.
God have mercy upon us.
Nataka tu hapa tao tu. Unajua haiwezi kosa msamaria mwema bro. Sawa sawa.
God have mercy.
Haya bro, weta tutapatana.
Hello.
Get ready, get ready.
God have mercy upon us.
Get ready, get ready.
God have mercy upon us.
Yes, hello, hello. Hello. Niaje bro? Yes, uko poa? Pia mimi niko poa manze. Sasa usikie manze, nimekuwa na certain emergency. Leo asubuhi nikiamka nimekuwa na certain emergency.
God have mercy upon us.
Sasa usikie demu yangu jana usiku. Uko mahali tunaweza ongea ama? Sasa usikie demu yangu jana usiku manze, kulikuwa hivi. Jana tulikuwa tunapiga mechi, we were making love. Jana we were making love.
God have mercy upon us.
Jana usiku. Ilikuwa kitu saa 4 hivi. So mimi nikampea stingo moja inaitwa Scorpion Kadunga. So mimi kitu alikuwa tu anasema yes, yes, yes I do. Yes I do, yes daddy.
God have mercy upon us.
Yes daddy. Sasa mimi akisema hivyo, so mimi nika venye tu nilifanya. So mimi niliendelea, sasa alikuwa anasema yes. Hata alikuwa tulisweat sana, hiyo kitanda ilisweat sana. Ili take 4 hours actually. Ilikuwa 4 hours. Unakatika ama? Oh, so kitu ili happen ni ati so alifaint, tulimalizia Scorpion Kadunga. Tulimalizia Scorpion Kadunga alafu tukaenda nini? Tukaenda ndio tukaingia helicopter sasa. Sasa tuko helicopter ndio alifaint sasa. Sasa after kufaint after kufaint sasa ndio tukafanya nini sasa? Hapo ndio hapo hadi asubuhi hajaamka. Mimi sasa mimi nimeshindwa nini amekuwa unconscious sasa kutoka jana usiku. Amekuwa conscious hadi hajaamka bado amefaint.
God have mercy upon us.
Hadi saa hii mchana bwana, sasa mimi nimeta paramedics wakakuja wakasema labda tumpatie time ataamka. Mimi kwani nashindwa, kwani niko na nguvu zinakaaje? Like zile zinaweza tuma mpaka mtu afaint. Bro, sio unajua nimetafuta mahali tunaweza ongea tu na wewe. Jua ndio unaweza nielewa. Mpaka nashindwa rada ni gani. Na venye alikuwa mvik, mimi manze mimi alikuwa mvik sana. Unajua mi malivik, unajua malivik ndio nawezana nayo mimi. Hao ndio wanawezananga tu na wao. So unasemaje bro?
No, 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 no.
So mimi nimedecide hivi. Mimi sasa nimeona kama akiamka tu ataniacha. Mimi nimeamua tu kubaki nikiwa single. Lakini sasa nimeandika namba yangu kwa karatasi. Nikasema sio mimi mwenye tu hii namba nitaiacha tu tao. Nitaiangusha tu tao. Mwenye tu ataipata tu anipigie tu mimi.
God have mercy upon us.
Ako tu ni ako dem anakaa poa tu mimi. Dem anakaa tu poa. Dem
God have mercy upon us.
mdem anawezana tu mimi atafanya nini? Mimi nitamchukua tu niende tu na yeye. Mimi sasa juu sina otherwise. Juu sasa nitafanya nini? Wacha tu niache tu tao, ataichukua tu aipigie tu, nitakuwa tu sawa. Wacha tu niangushe, ni drop anywhere tu tao. Sawa sawa. Haya bro, utani huu sawa sawa, haina shida. Sawa.
No, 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 no.
Hello, hello. Bro, ni aje?
God have mercy upon us.
Unaweza niokolea, niko na situation niko hapa manze. So jana usiku tulikuwa na dem yangu tulikuwa napiga mechi. So si mechi jana. So and then ilikuwa kitu saa 9 usiku. So mimi unajua nilikuwa nampea nini Scorpion Kadunga. Ile style ya Scorpion Kadunga. So kutoka jana usiku juu alikuwa anashinda akitana my lord kwa kitanda. Alikuwa anashinda akitana oh my god. Oh my god. So So mimi sijui kama amepasa ama nini, juu ako unconscious. Leo nimemuita asubuhi manzi hajafanya nini, hajaamka. So bro, nilikuwa nataka ukuje uniokole. Unajua before situation ifike kwa makarau, mimi nataka tu ukuje tu uangalie tu kama ako sawa. Juu manzi, juu hiyo style ilikuwa, I think ilikuwa tamu sana. I think ilikuwa tamu sana. Hadi akafanya nini? So uko wapi sahi? Niko hapa Nyayo House. So sawa, wacha nikuje, niko huko nje. Sawa, wacha nikuje hivyo.
God have mercy upon us.
Namba ya simu.
Hii imeenda.
Oh, lakini hakuna shida lakini.
Hii imeenda.
Akaulizia, mama, unapika mboga gani?
Oh, sawa. Haina shida.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. God have mercy upon us.
Mmeniona?
God have mercy upon us.
Ati mnakuja, mnataka mnakuja, msinipige risasi. Msinipige risasi.
Get ready, get ready.
God have mercy upon us.
Hello, hello. Na mwache kunipigia sasa, unasikia nyinyi DCI? Mwache kunipigia. Sasa ni mara ngapi mmenipigia? Leo ni mara ya tano mmenipigia. Kutoka asubuhi hadi jioni mmeshinda mkinipigia. Sasa ndio jioni nimefika mna bado mnanipigia. Nyi DCI ati mnaniambia nilimuua huyo jamaa. Ati landlord wangu ati asubuhi anakuja kunibishia. Ati ananiambia leo date 9.
God have mercy upon us.
Ati ananiambia sijalipa rent. Sasa niulize aje? Kwani kushinda ameshinda kunisumbua kutoka date 5. Siku nne kila siku ananisumbua. Mimi sitaikaa na amani kwa hii ploti. Kwa hiyo ploti mimi sitaikaa na amani. Alafu nimuue, alafu na nyinyi DCI mwanze kunikimbiza. Ni DCI mwachane na mimi sawa? Hiyo story yake mimi nishamaliza sawa? Ati? Siku nilimuua, sikumuua peke yangu, nilimuua na watu wetu, tulikuwa wengi. Hata wenye tulimuua nao tuko na wao hapa.
My lord, I wonder.
Tuko na wao hapa, sahi sahi tuko na wao.
Eh?
Ati mnaniona? Ati nijisalimishe?
I wonder.
Mimi? Nijisalimishe? Siwezi jaribu kujisalimisha. Na wenye tuko na wao sahi? Tujisalimishe pamoja? Ah, siwezi jaribu.
God have mercy upon us.
Mnakuja penye tuko? Sahi? Mtuchukue? Sahi? Mnataka kutuchukua mtupeleke wapi? Ati mnakuja? Sahi? Mmeniona?
God have mercy upon us.
Ati mnakuja, mnataka msini msini msinipige risasi. Msinipige risasi.
Mercy upon us.
Mnakuja, mnataka msini msinipige risasi. Msinipige risasi.
Get ready, get ready.
God have mercy upon us.
Yes, hello, hello. Bro, ni aje? Uko poa? Manze usikize manze, hapa niko na I have a news. Sijui kama ni sad news ama ni, but hii ni sad news too obvious. Usikie dem yangu ameenda kuongezewa maji saa hii kwa hosi. Hata sijui sasa nimuite dem yangu ama nimuite nani juu sasa I think ameniacha juu. So kulikuwa hivi jana usiku. Jana usiku unajua tulikuwa tuna watch game ya Chelsea. So after kuwatch game ya Chelsea, so ndio after kwenda home, tulikuwa tuka have mechi, tulikuwa kwa mechi. So tulikuwa kwa mechi. So lakini usinijudge bro, usinijudge tafadhali tu, usinijudge. Sawa, usinijudge. So tuko kwa mechi, mimi nikapea Scorpion Kadunga. So nikampatia Scorpion Kadunga, after kumpea Scorpion Kadunga aka faint manze. So yeah. Unajua mimi alikuwa ananiambia choke me daddy, choke me daddy. Yes, there baby, there baby. Yes, after kumwambia hivyo aka faint manze. So mi bro, so unajua mimi naona kama niko single juu. Hiyo ni hiyo tu peke yake bro. Si ni hiyo peke yake tu. Tulimaliza na helicopter. Na Kaskonde ndio ilikuwa mwisho. So after kumalizia Kaskonde, hapo ndio mambo ilikuwa ba. Juu sasa alifaint. Unajua ilikuwa 8 hour. Tulipiga mechi 8 hours. So after hapo akafaint man. So nimemwacha akaenda kuongezewa maji. So mimi najua tu akiamka tu ananiacha. Juu mimi am single man, mimi bro. So mimi nitafanya hivi bro. So sasa mimi nimeona tu nitakuwa single.
Wacha tu nifanye nini? Nimeandika namba yangu kwa paper. Mwenye namba tu namba yangu tu hapa tu street manze kwa tu dem yangu. Juu mimi sasa nitafanya nini?
God have mercy upon us.
Wacha niache namba yangu hapo kwa hii mti. Mwenye atapata hiyo namba na kwa dem yangu. Juu sasa mimi nitafanya nini haki sasa bro? Wacha iko sawa. Wacha niende.
God have mercy upon us.
Hello my people, it's your boy Jobu Makeens hapa hivi. Yeah, I'm taking you direct to this point. What do you think about this? Do you think that there is a big thing that is in abroad? Do you think that ni kitu kuna kuwa na kitu big sana yenye kwa abroad? No. Me think no. Okay, so this point says that rather than them getting more money and more advanced than us and having big cities, big currency, there's nothing more than us. Yo, that's why you find some, nowadays you see some many, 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 many white people around here in our African countries. Yeah, why? Why are they exploring our places? Because we have more beautiful natural environment than them. Unajua hivyo? Yeah. Okay, here wanasema hivi. We have the same things like them, like rivers, lake, mountains. Them it's just big streets. So never make yourself feel less of the place yenye umezaliwa kama ni hapa Kenya. Never, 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 never. Hapa wanasema hivi, white people comes to Kenya once in a while to explore. What they means that hapa Kenya is where the original and origin of mankind. Why are they coming back home? Why? Why are they coming back home? Because east or west, home is the best, and it's the best place to be. Yeah. Why? The reason they came back home is because they like the unity, the tribe, and the culture, and the unique culture that we have as Africans, that leaves them wondering why the Africans still in Africa, why the Africans are still in Africa. Be cool and easy, my people. Be a cool citizen. Nothing important in the world. It's just white people, it's just the color, man. It's just the color, just the color. But everything else is just normal. Rivers, lake, kila msee na accent yao kuongea na mapua. Nothing less. See you. Thank you for the daily feed. See you. See you another day.